Mungu huwa anajishughulisha sana na maisha yetu, na wacha nikwambie mpendwa, mahali popote ulipo, jua ya kwamba God cares for you very much, and one day, one time utaziona baraka zake. Na wacha nikwambie mpendwa, siku moja maisha yako itapata kuwa mazuri. Kwa hiyo nataka tuingie kwenye maandiko mpendwa, moja kwa moja, na ninaamini Mungu atakubariki sana na atakutendea mema. Na wacha nikwambie mpendwa, hii Biblia unayoiona mpendwa, sio ya mtu mmoja, bali ni ya watu wote katika dunia. Na katika dunia tunayoishi, wacha nikwambie mpendwa, bila neno la Mungu hawezi faulu katika maisha. Bila neno la Mungu hawezi enda mbali. Bila neno la Mungu hawezi fika mbali mpendwa. Hata kwenye biashara hawezi faulu, haiendi, haiwezi kwenda kama huna neno la Mungu. Na ndio maana wakati Yesu alikuwa hapa duniani, kuna kitu kimoja alichokizungumza, akasema yote yatakwisha, lakini neno halitapita kamwe. Kwa nini Yesu alizungumza maneno hayo? Kwa sababu neno la Mungu liko hai, tena lina nguvu, tena lina uwezo wa kubadilisha maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo mahali popote ulipo, Mungu akubariki sana, akutendee mema tunapoendelea kusikiliza neno la Mungu. Kuna kitabu kimoja nataka tujifunze leo, iko kwenye kitabu cha Mithali 28 ule mstari wa 13. Biblia inasema ya kwamba, nataka nikusomee kitabu cha Mithali 28 mstari ni ule wa 13. Mithali 28 mstari wa 13. Hapo ndipo nataka nitoe somo letu la leo mpendwa, na Mungu atakubariki sana. Haleluya. Kitabu ni kile cha Mithali 28 mstari wa 13. Sikiliza. Sikiliza huu mstari mpendwa, utakusaidia sana katika maisha yako. Biblia inasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Biblia kwa Kiingereza inasema if you hide sin you will never be successful. Or if you cover your sin you will never be successful. Yaani ukificha dhambi hawezi fanikiwa. Wacha nikwambie mpendwa, watu wengi katika dunia leo wana tabia ya kuficha dhambi. Na ukimuuliza kwa nini,
Bwana asifiwe.
anakuambia nataka heshima kwa watu.
Nataka kukaribisha Bwana, ninawaona
Maana sio watu wengi wanaopenda wajulikane yale mambo wanayofanya kila wakati.
kunyanyuka na kuona hapo
Na ndio maana ukisoma ndani ya Biblia mpendwa, utaona Biblia inasema ukificha dhambi hautaweza kufanikiwa hata katika mambo yoyote yale.
kila mtu mwenye ako hapa.
Kwa sababu Mungu anasema haya yote unayoona yakitukia katika dunia yanatokana na dhambi. Magonjwa unayoona katika dunia yanayosumbua watu ni matunda ya dhambi. Hii Biblia unavyoiona mpendwa iko hai. Wakati Mungu anakuambia usije ukaficha dhambi, ana kile anamaanisha, maana anataka maisha yako ipate kuwa mazuri. Hapo ndipo maisha yako itaweza kusimama na Mungu ataweza kukutendea mema. Maana haya maisha mabovu katika dunia yametokana na dhambi ambazo wanadamu wako nazo na hawako tayari kutubu. They are not ready to repent of their sins. Yaani watu wanakaa kwenye dini zao, lakini Mungu hayuko tayari kutubu dhambi. Dhambi, wacha nikwambie mpendwa, hakuna mtu hawezi kufanya dhambi. Lakini kitu cha maana, je, umetubu hizo dhambi? Unaweza ukakosea mtu mdogo sana. Labda uko kwenye kanisani umekosea mshirika, na mchungaji anajua tayari ameshakosea mshirika, lakini kutubu ni mtihani. Kwa nini? Anajiona yuko na nguvu sana mpendwa. Biblia inasema Dhambi ni kitu kinachomzuia mtu asije akamfikia Mungu. Na ndio maana unaona maisha ya mwanadamu, Mungu hataki akae na dhambi. Maana ukikaa na dhambi itakusumbua mpendwa katika maisha yako. Unaona haya magonjwa yote unayoona katika dunia, haya magonjwa yote mpendwa, wacha nikwambie mahali popote ulipo, haya ni matunda ya dhambi. Ukitaka kukaa bila magonjwa, tubu dhambi. Sisi watu tuliookoka sio watu wa kuogopa magonjwa. Unaweza ukaona Wakristo wengine wanaogopa mpaka kansa. Anasikia kansa imetajwa, anaanza kutetemeka, na yeye ameokoka. Mpendwa, kwa nini uogope magonjwa? Biblia inasema ukisoma kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari ule wa 30 kuendelea mbele, Biblia iko wazi mpendwa. Biblia inasema usipotii yote ambayo Mungu aliagiza, yaani usipotii sauti ya Mungu, Biblia inasema Mungu atakuletea magonjwa yasiyokuwa na tiba. Ni magonjwa gani ambayo hiyo Mungu anasema atakuletea yasiyo na tiba? Ni yale magonjwa ambayo ni makubwa sana mpendwa. Angalia leo mpendwa, kuna magonjwa kama kansa haina tiba. Kuna ugonjwa kama ukimwi hauna tiba. Kuna magonjwa mengi sugu. Mungu alisema atawapiga watu kwa hayo magonjwa kwa sababu ya kutotii sauti ya Bwana. Na kutotii sauti ya Bwana ni kutenda dhambi. Maana watu wengi hawako tayari kutubu dhambi zao. Watu wamezoelea dhambi, wameona kama ni kitu cha kawaida. Wacha nikwambie mpendwa, mahali popote ulipo, usije ukazoelea dhambi. Wacha kuzoelea dhambi. Dhambi itakumaliza na maisha yako haitaweza kusimama vizuri. So you have to be very careful wakati unapokaa ukiwa umeokoka mpendwa, maana dhambi itarudisha maisha yako nyuma. Hata uwe uko nani, uko na position gani, uwe una title gani mpendwa, haijalishi, haijalishi mpendwa, wewe umepewa title gani katika dunia hii, lakini Biblia inasema ondoa dhambi katika maisha yako kabisa, ili maisha yako yapate kusimama vizuri. Nataka tuangalie mtu mmoja ambaye alikuwa ni mtu mkubwa sana katika dunia. Alikuwa anaitwa Mfalme Daudi. Alikuwa anaitwa Mfalme Daudi. Daudi kuna wakati ilifika alitakiwa kwenda kwenye vita. Daudi mwenyewe Biblia inasema alibakia nyumbani kule State House. Na unajua wanawake wote walikuwa wamebakia, maana waume walikuwa wameenda kwenye vita. Biblia inasema mfalme akiwa kule kwenye ghorofa juu, aliangalia chini akaona mwanamke akamtamani. Na wakati alipoona mwanamke akamtamani, Biblia inasema alitamani kufanya mapenzi naye. Biblia inasema akatuma askari, askari akaenda akamuita yule mwanamke. Na wakati yule mwanamke alipokuja, yule mwanamke hakakataa, maana ni mfalme amemuita. Biblia inasema wakafanya mapenzi kwa hiyo dakika 2-5 mpendwa. Na baada ya mapenzi yule mwanamke alishika mimba. Sasa Daudi, Mfalme Daudi akatafuta kila njia ya kuficha dhambi yake, maana hakutaka ajulikane ametembea na yule mke wa askari. Alitaka kuificha dhambi yake mpendwa. Biblia inasema alienda akatuma barua, akasema Anataka huyo askari anaitwa Uria ndio afike nyumbani, maana Daudi alitafuta kila njia afiche dhambi. Na wakati yule askari alikuwa anaitwa Uria, wakati alipokuja, Biblia inasema ya kwamba alikuja akampa chakula kizuri, baadaye akamfuatilia na mvinyo. Alafu wakati jioni ilipofika akamwambia aende nyumbani kwake, lakini yule askari alikataa kwenda kwenye nyumba yake. Alilala kwenye mlango hapo kwa mfalme Daudi State House. Biblia inasema wakati asubuhi Daudi alipofungua mlango, Biblia inasema alipata Uria askari akiwa amelala hapo kwa mlango. Hapo ndipo akauliza yule askari Uria, akamuuliza, mbona haujaenda nyumbani? Uria askari akamjibu akamwambia, mimi siwezi kwenda kulala nyumbani na mke wangu wakati wanaume wenzangu wako kwenye vita, wanapiga vita kichakani. Siwezi kwenda kuwa na raha na mke wangu. Hapo ndipo Daudi aliona kimeumana, akaona hataweza kuificha dhambi. Wacha nikwambie, huwezi ficha dhambi. You cannot hide sin. You cannot cover sin whatsoever, mpendwa. Daudi alijaribu. Biblia inasema wakati Daudi alipoona ya kwamba hawezi kuificha ile dhambi, wacha nikwambie mpendwa, aliandika barua akamwandikia komanda ambaye yuko kwenye jeshi, huko kwenye vita, akamwagiza akamwambia, huyu Uria askari umweke kwenye mstari wa mbele ili apigwe mishale afe. Daudi alifikiri akifanya hivyo atakuwa ameifunika dhambi yake, lakini haikuwa hivyo. Biblia inasema yule askari alichukua barua akapeleka komanda, akapelekea kamanda ambaye alikuwa kwenye jeshi, akampelekea. Na wakati alipompelekea, alienda akawekwa kwenye mstari wa mbele, akapigwa mishale, Uria askari akafa, akaacha mke wake kama mjane. Biblia inasema ujumbe ukaja mpaka kwa mfalme Daudi. Daudi akaambiwa yule askari amekufa. Hapo ndipo, wacha nikwambie mpendwa, mahali popote ulipo, Daudi alifikiri ameficha dhambi yake, lakini kumbe kuna macho mengine yanayoona. Biblia inasema macho ya Bwana ni maangavu mara 10,000 kuliko hili jua likiwaka kwenye nguvu zake. Yaani macho ya Bwana ni maangavu mara 10,000 kuliko hili jua likiwaka kwa nguvu zake. Biblia inasema Mungu aliona na akachukizwa sana na kile kitendo. Biblia inasema kulikuwa kuna nabii mmoja ambaye Mungu alimpenda, alikuwa anaitwa Nabii Nathan. Hapa ndipo Mungu akatuma Nabii Nathan. Na wakati Mungu alipotuma Nabii Nathan, akamwambia nenda uende mpaka kwa mfalme Daudi, umwambie yale aliyofanya kwa siri, mimi Mungu wake niliona. Hapo ndipo Nathan nabii akakimbia mpaka kwa mfalme. Na wakati alipofika kwa mfalme, Biblia inasema ya kwamba alikuja akamweleza yote. Hapo ndipo Daudi naye wakati alipoona Mungu amejua na aliona yale yote aliyofanya, hata kuua askari kwa sababu ya mke wake, Biblia inasema Daudi alijilaza chini akaanza kutubu dhambi zake. Wacha nikwambie mpendwa, mahali popote ulipo, hauwezi kuificha dhambi. Hauwezi kuficha dhambi. Ukisoma ndani ya Biblia mpendwa, Biblia inasema huwezi ficha dhambi. Daudi alifikiri amefunika dhambi, lakini hakuwa amefunika chochote. Na wakati alipotubu, wacha nikuambie mpendwa, hapo ndipo alikuja akaondolewa dhambi yake. Na wakati alipoondolewa dhambi yake, Mungu alimpa mapigo matatu. Mungu alimwadhibu Daudi kwa sababu ya kosa lake. Aliua mume wa mtu, akachukua na mke wake, ambayo ilikuwa ni dhambi kubwa sana.
Kuwa hapa wiki mbili ambazo zimepita,
Wacha nikwambie mpendwa, mahali popote ulipo, Daudi aliambiwa ya kwamba kwa sababu ya hilo umefanya, Mungu alimwagiza akamwambia
na tumerudi mara hapa
atamwadhibu kwa sababu ya hiyo. Na hapo ndipo Biblia inasema ya kwamba Mungu alimwambia atachukua wake zake nao watalala na jirani yake. Adhabu la pili, Mungu akamwambia uovu utaondoka katika nyumba yake. Adhabu ya tatu, Mungu akamwambia ya kwamba yule mtoto atakayezaliwa atakaa siku 7, lakini siku ya 8 atakufa. Wacha nikwambie mpendwa, mahali popote ulipo, hayo yote alimfanyikia Daudi mfalme. Hii dhambi unaona iko katika dunia, hauwezi ficha dhambi. Ndio maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Mithali 28 mstari wa 13, Biblia inasema afichaye dhambi hatafanikiwa, bali aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Wacha nikwambie mpendo, ukitaka kufanikiwa, ukitaka maisha yako yaende, ukitaka biashara yako isimame vizuri, ukitaka familia yako isimame mpendwa, ukitaka watoto wako wapate kuendelea, lazima ujifunze kutubu dhambi. Wacha kuficha dhambi ili ukapate mambo ya ili maisha yako yakapata kusimama vizuri, na hapo ndipo utaweza kumuona Mungu. Na wacha nikwambie mpendwa, mahali popote ulipo, hii dunia unavyoiona, yale mambo unayoyaona leo, yale majanga unayoyaona leo, na yale mabaya yote unayoyaona leo, hayo ni mazao ya dhambi, ni mazao ya dhambi mpendwa. Na ndio maana Mungu ametuma kila mahali watumishi wake ili wapate kuhubiria watu, ili wapate kutubu dhambi zao. Hakuna kazi kubwa huwa tunakuja kufanya. Sisi hatuji kugawa mikate ya dunia, hapana. Sisi hatuji kugawa miunga, hapana. Sisi tumekuja kuleta injili ili watu wakapata kujua kuna nafasi ya kutubu dhambi ili maisha yako yakapata kuwa mazuri. Haleluya! Ndio maisha yako ipate kusimama vizuri. Na hiyo ndio njia peke yake ya kupona. Mimi naweza nikakupa unga, lakini utakula leo, kesho utakuwa na njaa. Leo nitakupa hiki, lakini kesho hautakuwa nacho. Lakini ukitubu dhambi uzaliwe mara ya pili, hapo ndipo maisha yako yatabadilika na kila kitu unachofanya kitachange, mpendwa, for the better. Kwa nini? Kwa sababu maisha yako ya dhambi ikiwa haiwezi enda.
Ithuĩ tũrĩ andũ
Biblia inasema huwezi ficha, ukificha dhambi hawezi fanikiwa, you'll never be successful.
Kwa askofu
Na haijalishi wewe ni nani. Hata mfalme Daudi alikuwa ni mfalme kweli, lakini alijaribu kufunika dhambi yake isijulikane. Lakini Mungu aliye juu mbinguni alituma Nathan nabii akamwambia, ile dhambi uliyofanya niliona.
Bwana Yesu.
Hawezi ficha dhambi. You cannot hide sin. Unaweza ukaficha kwa macho ya watu. Unaweza ukaenda kwenye dini yako watu wakuone wewe uko sawa.
Mwathani agocwo.
Wewe angalia watu wengi katika dunia hii. Dunia kuna wake wanaua waume zao, lakini mambo ikimjia mabaya anakimbilia kanisani, anaenda anamwambia mchungaji, niombee.
Mchungaji anamuuliza nini? Anamwambia mimi sina amani. Lakini hamwambii amani imekosa kwa sababu gani? Labda aliua mume wake kwa sababu ya mali ya dunia na hayuko tayari kutubu dhambi zake ili apate amani.
Hallelujah.
Hayuko tayari kutubu dhambi zake ili Mungu apate kumsamehe.
8:43.
Lakini anakwenda kukimbilia kanisani, anafikiri kwenye kanisa atapata nafuu. Wacha nikwambie, afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Hata uingie kwenye shimo gani, Mungu atakufuatia huko na atakuangamiza kule ulikojificha. Haleluya!
From behind and touched the border of his garment.
Haijalishi utajificha wapi.
That cloth.
Ndio maana Yeremia akasema, mtakuwa mkiiba, mkinyang'anya, mnadanganya, alafu tena mnakuja kwenye nyumba ya Mungu, mnajificha huko, mnafikiri mimi siwaoni.
The master
Na waona mahali popote mlichojificha.
that sin. For I
Hata utende dhambi na uende ujifiche kwenye kanisa, bado Mungu atakufuatia huko na atakuangamiza.
even she came trembling and falling down
Because you cannot hide sin and get away with it. Never in Jesus' name.
of all the people. The reason she
Wacha nikwambie mpendwa, mahali popote ulipo, Mithali 28 mstari wa 13, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye atubuye dhambi zake na kuziacha atapata neema ya Mungu ya kumsaidia katika maisha yake.
daughter.
Mwathani agocwo.
Bwana asifiwe tena.
Mwathani
Kwa hiyo tubu dhambi mpendwa, acha dhambi,
Neno la Mungu
gĩkĩ nĩ kiugo
acha maovu unayofanya ili maisha yako ipate kusimama vizuri.
mũtumia
Wewe unajua yale uliyofanya yote mpendwa.
na ndani
ũrĩa
Ni watu wengi sana walioko hapa, wako mwenye makanisani, wako nje hawaendi makanisani, lakini yale mambo wanayofanya utashangaa mpendwa, lakini yote imefunikwa,
nguo la Yesu. Bwana kisoma maandiko
wathoma kĩrĩkanĩro hau igũrũ
hawataki ijulikane.
zake,
Jesũ
Anafikiri kwa sababu watu hawajajua, anafikiri Mungu hajui.
athiaga
Nani aliyekudanganya mpendwa? Wewe unafikiri mwanadamu akikosa kujua? Wewe unafikiri hakuna Mungu mbinguni anayeangalia mahali popote ulipo?
kila mtu hapa Sagana,
God knows where you are.
O mũndũ o wothe
Mungu anajua yale mawazo yako mpendwa.
sisi tuko hapa.
na ithuĩ tũrĩ haha.
Mungu anahukumu nia
Agocwo.
Yesu
ya mtu ya kutenda kitu.
ametuambia ya kwamba
Wacha nikwambie mpendwa, mahali popote ulipo, ukificha dhambi you never be successful.
Kwĩna Jesũ.
Huwezi fanikiwa mpendwa. Na ndio maana unaona katika dunia
Kĩrĩkanĩro kĩrauga
kuna maovu mengi mabaya, watu wanapitia kwenye majanga kwa sababu ya dhambi. Haya yote unayoona ni matunda ya dhambi.
ndagĩtarĩ othe
lakini hakupata
Wewe angalia wale watu ambao ni wagonjwa kama magonjwa kama kansa,
ũrĩa ũteithio
the garment of Jesus.
mamũthenya ũrĩa nguo ya Ngai.
magonjwa ambayo haina tiba. Wacha nikwambie mpendwa, ukizaliwa mara ya pili, utubu dhambi zako vizuri, ukae ukiwa mtakatifu katika Bwana.
Imagine for 12 walk with that problem.
Wacha nikwambie, magonjwa sugu itakuogopa.
Kwa
Maana hakuna mtu aliyeokoka anaweza akawa na kansa. Never in Jesus name.
nasema ya kwamba
Hakuna mtu aliyeokoka anaweza akawa na kansa.
dhambi.
Kuna mtu anaweza akaokoka ati akawa na magonjwa sugu ambayo haina tiba.
Haleluya.
Yaani itakuwaje? Yaani ugonjwa wa kansa ulitafutaje njia ukafika mpaka kwako?
Bwana Yesu asifiwe.
Mwathani agocwo.
Jiulize mpendwa, mtu aliyeokoka kweli hawezi patwa na kansa.
Tũkariganĩrwo atĩrĩrĩ,
Wanapumua
Hawezi. Ugonjwa utakuona, utakuogopa. Maana wewe ni mteule, wewe ni mtakatifu, wewe ni mwana wa Mungu. Ugonjwa wa kansa utajishikilia wapi kwenye mwili wako?
Haitaki kutoka kwako.
kĩndũ arabatara kĩrĩa
Kansa itashika wapi? Na mwili wako ni mtakatifu.
Mwathani agocwo.
Kansa itakaa wapi? Mahali ambapo Mungu anakaa. Wakati tunapomruhusu Yesu aingie ndani ya moyo, akae ndani yetu, anaingia ili apate kutusafisha maovu yetu yote, tena apate kumaliza mabaya yote inayotusumbua kwenye miili yetu.
Mwathani agocwo.
Haleluya.
Haleluya.
Na ndio maana Biblia inasema Mungu anatupa mamlaka ya kutamkia magonjwa. Ukiwa mgonjwa unaambiwa tamkia hilo ugonjwa, useme katika jina la Yesu, huo ugonjwa unaonisumbua utoke katika jina la Yesu, na ugonjwa unatii, unatoka, unaenda. Sasa itakuwaje wewe ndiye unavamiwa na magonjwa kama kansa? Yaani unaogopa ugonjwa wa kansa kama wale watu wa dunia wamekataa Mungu. Wewe kuna tofauti gani na watu ambao hawajamjua Yesu? Yaani ugonjwa wa kansa ukitajwa unaanza kutetemeka.
Historia ya Musa.
Yaani wokovu wako unakusaidia na nini?
But in the
Kwa nini Yesu akakufa pale msalabani? Na Yesu alisema tembeeni dunia nzima mkahubiri Injili. Kila muaminie Yesu, kila aminie atapata msamaha wa dhambi na ataokoka. Biblia inaendelea inasema hizi ishara zitafuatana na wale wote ambao wameokoka. Biblia inasema mtawekelea wagonjwa mikono na wagonjwa watapona.
Ikatusaidia.
Biblia inasema mtakanyanga nguvu zote za yule adui. Ukiamini mpendwa, unapata nguvu mpya. Wacha nikwambie mpendwa, tunatawala pamoja na Yesu katika hii dunia.
Angejua siri.
Ule utawala unatawala dunia nzima. Ni watu wale waliozaliwa mara ya pili, wamekaa ndani ya Kristo vizuri, wanashika anga, wanashika kila kitu mpendwa, maisha yao yanapata kusimama vizuri. Sasa itakuwaje wewe uogope ugonjwa kama kansa? Kansa itashika wapi kwenye mwili wako?
Mingi kama Wakristo.
Hiyo ni historia. Uliona wapi mtu aliyeokoka ako na kansa? Ulimwona wapi? Yaani wewe huelewi neno la Mungu hata kidogo mpendwa.
And in the week.
Yaani Mungu anasema atakuondolea magonjwa sugu na wewe unaogopa kansa kama nani? Ukiokoka umeokoka. Ukizaliwa mara ya pili umezaliwa mara ya pili, unajazwa Roho Mtakatifu, unapata nguvu mpya. Hata ukipatana na mgonjwa unamwekea mkono, unasema katika jina la Yesu, ugonjwa toka, ugonjwa unatoka, maisha yake yanasimama tena. Haleluya! Sasa kansa itakaa wapi ndani ya mwili wako mpendwa? Wewe ambao umepewa mamlaka ya kutoa magonjwa katika watu.
Inakuambia ya kwamba huyu mama
Ndio maana tunahubiri Injili ili mpate kuelewa mambo haya, na mkishaelewa na ninyi muingie kwenye ufalme wa Mungu ili mkapate kushinda na zaidi ya kushinda katika Kristo Yesu. Yes. Unapata nguvu mpya. Ukienda nyumbani upate mtoto wako ni mgonjwa, mwekee mkono, sema katika jina la Yesu, ugonjwa ulio katika mwanangu toka, na unatoka unaenda. Sije ukaogopa mpendwa, maana umepewa mamlaka. You have the power. Power yako ilienda wapi mpendwa? Ilienda wapi? Na Biblia inasema tujipime kama tumekuwa wenye imani, tujipime. Je, ukijipima unasikia nguvu ya Mungu ndani yako? And if you cannot feel the power of God, jua ya kwamba Yesu hayuko pamoja nawe. Lazima ujisikie nguvu za Mungu ikiwa ndani yako. Hapo ndipo maisha yako inapata kusimama vizuri, na hapo ndipo utaweza kumwona Mungu. Na ukitaka maisha yako yapate kusimama vizuri, lazima uondoe dhambi na uichukie dhambi. Lazima. Hawezi kukaa na dhambi, unaificha dhambi, alafu utegemee Yesu aendelee kukaa na wewe. Haiwezekani. Haiwezekani mpendwa. You have to get rid of sin in your life ili maisha yako ipate kusimama vizuri. Na hapo ndipo utaweza kumwona Mungu. Uogope dhambi na uchukie.
Wachana na mambo ya dunia.
Yesu asifiwe. Kama binadamu
Unaweza ukawa unakwenda kanisani kila Jumapili, lakini kwenda kanisani kila Jumapili sio kuondoa dhambi. Unaweza ukawa na dhambi na uko kanisani.
Bwana Yesu asifiwe.
Kuitwa Mkristo sio tiketi ya kuendea mbinguni. Unaweza ukaitwa Mkristo na wakati utakapokufa ukaenda jehanamu. Kwa nini hautaki kutubu dhambi?
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Wale watakaokwenda mbinguni ni watakatifu, wale waliotubu dhambi zao wakachukia dhambi na wakaziacha. Hao ndio watafika mbinguni.
Haleluya.
Hao ndio watafika mbinguni, mpendwa.
Bwana Yesu.
Sio wewe umekaa hapo una mke lakini unafikiria vile utaacha mke wako.
In the book of Job.
Na Biblia inasema iliwaleta pamoja mpaka kifo kiwatenganishe. Mungu anasema anachukia divorce. Alafu tena wewe unaipenda divorce. Sasa wewe na Mungu mnapitana. Yaani Mungu anachukia kuachana kwa mume na mke, alafu tena wewe unasema utaacha mke. Sasa wewe mnaelewana na Mungu kweli? Hamuelewani. Mungu anasema anachukia kuachana kwa mke na mume, alafu tena na wewe unataka muachane. Haiwezekani mpendwa. Hata hayo mawazo haitakikani kuwa kwenye kichwa chako. Maana kama Mungu anachukia kitu, hata wewe kichukie. Mungu akisema anachukia, anachukia. Hata wewe chukia hicho kitu. Sasa itakuwaje wewe unapenda kile kitu ambacho Mungu anachukia?
Yesu angalii kama
Na ndio maana mnaona maisha ya watu wengi, unapata mtu anakwenda kanisani kila Jumapili, lakini maisha yake haijapata kuwa mazuri. Unamuuliza kwa nini na kila Jumapili na kuonaga kanisani kwenye ibada. Unashangaa mpendwa. Kama unakwenda kanisani mpendwa, tubu dhambi zako, ukae ukiwa righteous, ukae ukiwa mwenye haki, ili uendelee kupata baraka kutoka kwa Mungu. Kwenda kanisani ni jambo nzuri sana, lakini ni jambo baya kama utakuwa ukienda kanisani bado unaficha dhambi. Itakuwa ni jambo baya sana, haitakusaidia.
Tukubali huyu Yesu.
Wacha nikwambie mpendwa, maisha ya mwanadamu yanategemea Yesu mwenyewe mpendwa. Na Yesu alisema, nimekuja ili nikapata kuwaondolea wanadamu dhambi. Ukisoma kwenye kitabu cha Injili ya Yohana 1 mstari wa 29, Biblia inasema, angalia mwanakondoo wa Mungu aondoaye dhambi ya ulimwengu. Yesu ndiye anayeondoa dhambi ya ulimwengu. Ukitaka dhambi iondoke, lazima umpokee Kristo Yesu. Lazima,
Hilo ndilo neno
lazima, lazima umpe Yesu maisha. Hiyo ndio jambo la kwanza mpendwa. Na ukishampa Yesu maisha, uzaliwe mara ya pili, ujazwe Roho Mtakatifu, chukia dhambi,
Ndangĩikara rĩngĩ gwĩtĩĩa.
uishi maisha matakatifu. Ndio hata magonjwa hii unaiona kwenye dunia, watu wanaiogopa, na wewe ikuogope.
Ndagĩthiĩ na mbere na
Yaani kansa ikikuona inatetemeka, ukimwi ukikuona uanze kutetemeka, maana unauliza pale nitaenda wapi?
Akaguza
Pindo la nguo yake.
Kwa nini? Ukimwi ukikuangalia unaona wewe ni mtakatifu wa Mungu. Wewe kumbuka, wakati Yesu alikuwa hapa duniani, kuna mwenda wazimu mmoja kwenye nchi ya Wagerasi,
Kunyemelea.
na wakati Yesu alipita kwenye njia ile, yule mwenda wazimu alimuona Yesu akapiga magoti,
Hizi speakers hapa. Leo utapatana na mtu
akamwambia Yesu, tunakujua wewe ni mtakatifu wa Mungu, kwa nini umekuja kutuangamiza kabla ya wakati wetu?
ujue mahali uko kuwa
Maana mapepo wanamjua Yesu,
Mbeca ciake itiũthũka rĩngĩ.
magonjwa yanamuogopa Yesu,
aliamua haendi kwa madaktari
dhambi inamuogopa Yesu.
Daktari ni wazuri, lakini jambo moja aliamua
Ndio, dhambi haiwezi kaa mahali Yesu yupo, haiwezi,
kuishi kwa tabu.
haiwezi kaa mahali Yesu yupo, Maana Yesu ni mtakatifu. Na ukisoma kwenye kitabu cha barua ya kwanza ya Petro 1 mstari wa 16, Biblia inasema iweni watakatifu kwa sababu na Yesu aliyewaita ni mtakatifu.
Mwaria waku haha.
Soma ndani ya Biblia utaelewa mpendwa.
Linda familia yako.
Yesu ni mtakatifu na anataka ukae ukiwa mtakatifu ili maisha yako yapate kusimama vizuri, na hapo ndipo utaweza kumwona Mungu wa kweli. Haleluya!
Akenete. Akĩona gĩkeno.
Mithali 28 mstari wa 13, Biblia inasema afichaye dhambi zake hawezi kufanikiwa, bali ukitubu na kuziacha dhambi utapata neema ya kukusaidia katika Mungu, katika Kristo. Haleluya! Inamisha uso wako tumshukuru Bwana. Inamisha uso wako tumshukuru Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu ninasema ni asante jioni hii njema kwa ajili ya na utukufu wa jina lako Bwana. Bwana, ninasema ni asante kwa ajili ya neno lako ambalo umelishusha leo Bwana. Bwana, ninaamini nimeingia kwenye watu wako Bwana, na Bwana limekwenda kuwasaidia. Na Bwana, ninaamini hawataenda nyumbani jinsi walivyokuja, bali watapokea neema na neno lako ambalo lina nguvu na mamlaka ya kubadilisha maisha yao. Bwana, kuwa pamoja nao, walinde na uwaongoze Bwana, ili maisha yao yakapata kusimama vizuri. Na Bwana, ninaamini watu wao wakienda nyumbani hawataenda nyumbani jinsi walivyokuja, bali watarudi nyumbani wakiwa na kitu cha kuwategemeza katika maisha yao. Bwana, kuwa pamoja nao, uwalinde na uwaongoze Bwana. Asante Bwana Yesu, kwa kuwa hakuna mwingine kama wewe. Na ni katika jina tukufu, jina la Yesu nimeomba tena nimeamini. Amen. Haleluya. Mungu akubariki sana mpendwa, mahali popote ulipo. Na ninaamini ukizingatia neno hilo ambayo linasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye anayetubu Mungu atampa rehema. Zingatia kutubu dhambi mpendwa, ili maisha yako yakapate kusimama vizuri. Na tunaye Yesu aliyekufa pale msalabani kwa ajili ya dhambi zako. Mungu alimtoa kwa ajili ya dhambi ya ulimwengu. Mpokee Bwana Yesu uokoke, ili ukapate msamaha wa dhambi, ili maisha yako yakapate kusimama tena, ili naye Mungu akapate kukufungulia ukurasa mpya katika maisha yako. Haleluya!